Shemeji, eti jana ulienda kulala kwa mwanamke?
What?
Jana ulienda kwa mwanamke?
Wewe hayo umeyatoa wapi?
Shemeji Tini jana alikuja na akaniambia umeniacha mimi naumwa na umeenda kwa mwanamke mwingine.
Tangu lini wewe na Tini mkakaa mkaanza kuzungumza mambo ya kipumbavu namna hiyo? Yaani amekuja mmekaa mkaanza kuzungumza kuhusu mimi. Amekuja wakati gani? Na kwa nini mzungumze kuhusu mimi? Hivi Kiduchu, wewe inaonekana unasahau nafasi yako humu ndani. Labda nikukumbushe, wewe nafasi yako humu ndani ni binti wa kazi. Sasa naona ukaribu ambao nakuonyesha siku mbili hizi umeanza kukupanda kichwani, unajikuta unataka kubeba majukumu ambayo hayakuhusu.
Tamthilia ya ndoa ambayo inaongozwa na Bwana Pasali inazidi kushika hatamu kali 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 zaidi na zaidi. Bwana Pasali, Kiduchu pamoja na Martin wanaingia kwenye mtafarani kubwa sana, na hii ni baada ya Martin kuja bana nyumbani kwa Pasali na kumkuta yule bimdada wa kazi wa kuitwa Kiduchu. Kiduchu bana, kama unavyofahamu alikuwa yuko taabani anaumwa, kama unavyofahamu pia. Huyu ni binti ambaye anampenda sana Pasali na anatamani sana siku moja Pasali aelewe hisia zake, na kwa kipindi hiki ambacho mama wa nyumba, I mean mke wa Pasali ameondoka, basi binti anataka kutumia nafasi hii hapa vyema kabisa kuhakikisha anamnasa Pasali na kuwa naye kwenye mahusiano. Ni ndoto ya binti, na vile ambavyo amekuwa akimwona Pasali anateseka na mke wake, basi amekuwa kuishi siku moja na yeye amiliki Pasali. Amekuwa akifanya kila aina ya njia ili mradi tu Pasali amwelewe. Sasa bwana Martin katimba nyumbani kwa Pasali bana. Alipofika nyumbani kwa Pasali moja kwa moja sikamkuta Kiduchu. Kiduchu kamwambia ukweli kabisa kwamba mzee Pasali aliondoka na kukuacha peke yako ukiwa mgonjwa na akaenda kwa mwanamke mwingine. Bana Martin kama vile ameshagundua kama Kiduchu anampenda sana Pasali. Sasa anataka kumharibia kabisa Pasali, yani kumfanya Kiduchu asimuelewe kabisa Pasali na hatimaye jamaa aweze kuruka naye. Si unajua yeye na mwenyewe anajiita winga, Mido Kisheti, mtetezi wa haki za wanawake. Bwana Martin wao humwita Tini. Anahakikisha kabisa anamjaza ujinga mtoto wa kike, kitu ambacho kinamfanya mtoto wa kike kutokwa na wazimu, na hatimaye anamsubiri bwana Pasali anaporejea nyumbani na kumwambia tu ukweli. Shem, ni kweli siku ya jana uliondoka na kwenda kulala kwa mwanamke mwingine na kuniacha mimi naumwa, kitu ambacho kinamfanya Pasali ajisikie vibaya sana. Ni kama ubinti ameanza kutotambua vile kwamba yeye ni nani hapa, na kuamua kumweka kabisa wazi kwamba isiyetambua wewe ni nani hapa, wewe ni binti wa kazi, ishi ya huko, mambo mengine hayakuhusu, na siku nyingine usije kurudia kabisa kuniambia ujinga wa namna hiyo hapo. Na hatimaye akamtaka kujua ni nani ambaye amekwambia ujinga wa namna hiyo hapo, na binti hakuwa na yana, akaamua tu kutamka ukweli bana, mimi aliyoniambia kitu hiki ni rafiki yako Martini Mwamba Tini Mido Kisheti. So hivi mmezoeana vipi na Tini mpaka mnafikia hatua ya kuongea mambo ya namna hiyo hapo, kitu ambacho kinamfanya bwana Pasali akasirike sana, na hatimaye binti anaingia ndani na akitoa machozi. Kwa nini bwana Pasali ananifanyia vitu vya namna hiyo hapa? Ina maana hawezi kutambua hisia zangu. Na si kwamba Pasali hajatambua, Pasali anatambua kabisa kwamba binti anahitaji kuwa na yeye, lakini Pasali tayari ana mke na ameoa kwa ndoa, anamheshimu sana mke wake, licha ya mke wake kumfanyia vitimbwi vya aina nyingi sana, lakini bwana Pasali yuko bega kwa bega na mwanamke wake. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya Kiduchu kwa ajili ya kuhakikisha anateka moyo wa bwana Pasali inazidi kugonga mwamba, kitu ambacho kinamweka Kiduchu kwenye wakati mgumu sana na kujikuta anajililia chumbani kwake, na baadaye bwana Pasali anaamua kwenda chumbani kwake na kumkuta binti amelala bila kumfunika na kuamua kumfunika shuka na hatimaye kumzimia taa, na maisha mengine yanaendelea. Niseme tu asante kwa wewe ambaye umeamua kuchukua muda wako na kusubscribe channel hii hapa. Unastahili sifa, na kwa wewe ambaye hujasubscribe fanya kutumia muda wako kusubscribe ili mradi tu uzidi kujipatia vigongo vikali ambavyo vinazidi kutiririka katika channel hii hapa. Chao.